Muda mrefu, kwa sababu ungekuwa na shida na mie ungenifuata nyumbani, lakini wewe umesimamisha hapa, kila mtu akipita asikie kwamba wewe unalalamika wewe.
Asilalamiki, ila najua kwamba tayari mjomba wangu yule ameshadumisha undugu kati yangu mimi na wewe.
Kwani wewe kipi kinachokuma kinachokubungunya wewe ndani ya moyo huu kitu gani?
Sina maana kwamba kuna jambo mimi linaniuma. Na kingine, mara ngapi mimi nakuja pale kwenye himaya yako sikukuti? Kinachoniuma mimi, we bado upo kwenye ule urafiki uliokuwepo mwanzo. Mimi sio rafiki yako tena.
Kinachokuma hicho wewe. Kuona mimi nduguyo yule ndugu yako mjomba wako naishi naye wewe kinakuma. Kama vipi njoo wewe?
Ha? Alafu unapokuwa unazungumza, hem jaribu kubalance maneno yako basi, angalia na mtu unayezungumza naye.
Ungebalansi wewe kwanza kuzungumza na mpwa wako.
Shekhe, unatazama unachokiongea?
So natazama, mimi naelewa ninachokiongea, mimi nakielewa.
Unafikiria unachokiongea kweli kweli?
Kwa sababu mtoto wa kiume mpaka akwambie kitu ujue kishamuuma, na kama inakuma chomoa, shamaliza.
Kwa hiyo makosa yangu mimi kukuozesha mjomba wangu.